Asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Tuombe. Baba, njoo onekana kwa ajili ya neno, nitie nguvu. Nitie neno nguvu ili atakayelisikia lipate kumjenga katika maisha yake ya kimwili na kiroho, kwa utukufu wa jina la Yesu. Amen. Amen. Nitafurahi endapo utakuwa unanitikia amena. Amen. Okay. Waliona Biblia tufungue Timotheo wa kwanza sura ya 5 mstari wa 23. Timotheo wa kwanza sura ya 5 mstari wa 23 unasema, tokea sasa usinywe maji tu, lakini tumia mvinyo kidogo kwa ajili ya tumbo lako na magonjwa ya kupatayo mara kwa mara. Jina la Bwana libarikiwe. Leo tumekusudia kufanya mafundisho haya kwa sababu ya hili andiko walio wengi wanalitumia kinyume na uhalisia wake. Hivyo basi ninataka utege sikio lako kwani nitafundisha. Naona kama vyombo viko juu sana. Naomba unitege sikio kwa sababu nitafundisha neno hili kwa uhalisia wake. Topic ya siku ya leo ni pombe. Sema pombe. Kileo. Sema kileo. Mvinyo. Ya ndo somo ambalo tutakwenda kujifunza siku ya leo. Katika Biblia mzima zipo andiko 75 zinazozungumzia madhara ya pombe. Agano la Kale inachukua andiko 55 zinazokataza na kuonyesha madhara ya pombe. Na Agano Jipya inazo haya 20 zinazokataza pombe. Lakini hapa tutachukua baadhi tu kwa kukomboa muda. Jina la Bwana libarikiwe. Tuko haraka. Definition, aiza ainisho ya pombe. Pombe ni nini? Jibu, pombe ni kinywaji kilichochanganywa au chachu ambayo ina uweza wa kukufanya ulewe kutokana na ladha yake kali iwakayo mwilini kama sumu. Hiyo ndio ainisho ya nini? Ya pombe. Neno mvinyo, kileo, pombe vimetajwa mara 235 ndani ya Biblia. Narudia. Neno mvinyo, kileo, pombe vimetajwa mara 235 ndani ya Biblia. Kabla ya kwenda kuchambua haya maneno yote, nitahitaji tujue na tuone nini faida ya pombe. Nini faida ya pombe? Faida ya pombe ni pale inapotumika kama dawa mwilini mwa mtumiaji, kwenye mabano mgonjwa, kwa ruhusa ya dokta, kama vile ilivyoruhusiwa kwa Timotheo kutokana na ushauri wa Dr. Luka, akimweleza Paulo kuwa Timotheo atumie mvinyo kidogo kwa ajili ya matatizo ya tumbo na magonjwa yanayompata mara kwa mara. Kwa hiyo ili andiko, watu wengi wanakunywa pombe wakifanya reference na Timotheo wa kwanza sura ya 5 mstari wa 23, wakisema Biblia inasema hivi, tokea sasa usinywe maji tu, lakini tumia mvinyo kidogo kwa ajili ya tumbo lako na magonjwa ya kupatayo mara kwa mara. Hili andiko kama limeandikwa hivi, Timotheo, si tunajua Timotheo ni mtoto wa kiroho wa Paulo. Timotheo alikuwa na magonjwa ya tumbo kukata mara kwa mara, lakini ikawa inamsumbua sana. Basi wakati walipokuwa wakizungumza, Paulo akakumbuka, wakati walikutana na Luka akakumbuka kwamba Luka ni daktari na anaweza kumwambia dawa ambayo inaweza ikamsaidia yule Timotheo ili yale magonjwa yasiendelee kumsumbua mara kwa mara. Jina la Bwana libarikiwe. Paulo akamwelezea Luka. Luka kama daktari akasema hapana, kufuatana na hivyo ambavyo umeeleza, Huyu umwambie huyo Timotheo asiwe anatumia tu maji, bali awe anachukua mvinyo kidogo kwa ajili ya kutibu yale magonjwa ya tumbo kukata na maradhi mengine ambayo yanampata mara kwa mara. Kwa hiyo pombe hapa ilitumika kwa Timotheo kama dawa ya magonjwa ambayo alikuwa nayo. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa hao wote walevi ambao tunakutaka mtu analewa anaanguka, anakuwa kana ugonjwa gani? Ha? Biblia ile andiko liko wazi hapa. Pombe hapa inatumiwa kama nini? Dawa. Lakini wengine wanalewa hadi kujinyea. Hakuna siku Timotheo alilewa. Ni kama vile ukienda hospitali ukiambiwa kwamba hii dose utakuwa na meza kidonge kimoja asubuhi, kimoja mchana, kimoja jioni. Lakini wenzetu hapa, hey, leta bia inakuwa ni starehe. Bwana Yesu atusaidie sana. Onyo, pombe siyo starehe na haifai kwa mtu aliye na afya nzuri, bali kwa watu walio na matatizo special kabisa. Ukinywa pombe pasipo tatizo ni sawa na mtu amezaye dawa bila ya ugonjwa. Pombe inaleta madhara, inaathiri afya za watu wengine. Mimi nina ushuhuda wa ndugu zangu walikufa pombe, maini yameoza. Bwana Yesu atusaidie. Swali, wewe una tatizo gani mwilini mwako hadi unywe pombe? Na unainywa kama dawa ya ugonjwa gani? Swali kwa mlevi. Hatuna walevi hapa? Kwa huu muda lazima wajifiche tu. Wewe unakunywa pombe kama dawa ya magonjwa gani unayo? Na tatizo gani ulilonalo katika mwili wako? Bwana Yesu atusaidie. Sema amen. Tulisikia faida ya pombe, ilitumika kama dawa. Sasa ninakueleza madhara ya pombe. Jina la Bwana libarikiwe. Sema madhara ya pombe. Tunaposoma Methali sura ile ya 20 mstari wa kwanza inasema, mvinyo uzihaki, kileo huleta ugomvi, na akosaye kwa vitu hivyo hukosa hekima. Haleluya. Sisi tunaona madhara ya pombe inaleta ugomvi. Kileo huleta ugomvi, na anayekosea kwa kuzihaki baada ya kunywa, mtu huyu anaonekana hana nini? Hana hekima. Kwa hiyo ukiwa mlevi tunakuona hauna hekima. Jambo la kwanza. Jambo la pili, pombe ina uwezo wa kukufanya ubaki uchi wa nyama mbele ya watoto wako au wazazi wako. Tunapata hilo kwenye Mwanzo sura ya 9 mstari wa 21. Nuhu akanywa divai akalewa akabaki uchi katika hema yake. Nuhu alilewa akajisahau akabaki uchi wa nyama mbele ya watoto wake katika hema lake. Pointi ya tatu kuhusu pombe, Mungu amekataza watu wake wote kutokunywa vileo. Tunapata hilo kwenye Mambo ya Walawi sura ya 10 mstari wa 9. Mambo ya Walawi 10:9 inasema, usinywe divai wala kileo chochote, wewe, wanao pamoja nawe, hapo uingiapo ndani ya hema la kukutania, ili kwamba msife. Amri hii itakuwa amri ya milele katika vizazi vyenu. Amina. Kutokunywa pombe ni amri ya milele ambayo Mungu anasema kwa watumishi wake. Huo unakunywaga ile ya usiku ya kujificha, dhambi haikuwaki na fichama. Unywe mchana, Mungu anasema usinywe kileo, na ni amri ya milele. Jina la Bwana libarikiwe. Tuko kwenye madhara ya pombe. Mlevi hupiga watu holela bila kujali huyu ni nani na huyu ni nani. Madhara ya pombe tunapata hilo kwenye Injili ya Mathayo sura ya 24 mstari wa 49. Injili ya Mathayo 24:49 linasema, akaanza kuwapiga wajoli wake na kula na kunywa pamoja na walevi. Kwa hiyo kazi ya walevi, akishalewa anapiga, akikuta mke teke, akikuta watoto, yani mambo yanakuwa sivyo ndivyo. Kwa hiyo mlevi anapiga watu holela. Bwana Yesu atusaidie sana. Mlevi hajiandai kuingia kwenye ufalme wa mbinguni. Tuko kwenye madhara ya pombe. Mlevi hajiandae kuingia kwenye ufalme wa Mungu. Tunapata hilo kwenye Injili ya Luka sura ya 21 mstari wa 34. Ukisoma utaona hayo maandiko. Pointi nyingine inasema mlevi hana adabu. Mlevi ni mtu ambaye hanaga adabu. Tunapata hilo kwenye Warumi sura ya 13 mstari wa 13. Utasoma hapo, mlevi hana adabu. Pointi nyingine inasema walevi hawataurithi ufalme wa Mungu. Walevi hawataurithi ufalme wa Mungu. Tunapata hilo kwenye Wakorintho wa kwanza sura ya 6 mstari wa 10. Wakorintho wa kwanza sura ya 6 mstari wa 10 inasema ya kwamba walevi hawataurithi ufalme wa Mungu. Pointi nyingine inasema ulevi ni mojawapo ya matendo ya mwili. Ulevi ni mojawapo ya matendo ya mwili. Tunapata hilo kwenye Wagalatia sura ile ya 5 mstari wa 21. Wagalatia 5:21. Pointi nyingine inasema pombe ni ya watu wa usiku. Haleluya. Pombe ni ya watu wa wapi? Wa usiku. Tunapata hilo kwenye Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 7. Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 7. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Kama hutanielewa hapa, utanifuata kwa YouTube. Tunakwenda kwenye pointi nyingine inasema nguvu ya pombe. Sema nguvu ya pombe. Pombe ina nguvu. Sawa? Na nataka nikuonyeshe nguvu ya pombe. Inasema hivi, tunaposoma Kumbukumbu la Torati sura ile ya 32 mstari wa 33 inasema mvinyo yao ni sumu ya majoka, uchungu mkali wa nyoka. Nasikia sifa za mvinyo? Nirudie, mvinyo yao ni sumu ya majoka, uchungu mkali wa nyoka. Kwa hiyo mvinyo ukishaingia ndani ya mwili wa mtu inalinganishwa na sumu ya nyoka. Walevi, Bwana Yesu asifiwe. Sijafundisha tu walevi walioko hapa na wengine ambao watanisikiliza kwenye social media. Ujumbe huu unahusu kila mtu ambaye anatumia pombe, anatakiwa ajue madhara yake. Katika nguvu ya pombe kuna pointi ya pili inasema ulevi humfanya mtu aonekane wahovyo mahali alipoheshimika. Ulevi unamfanya mtu, pombe inakufanya uonekane kuwa wahovyo mahali ambapo watu walikuwa wanakuheshimu. Tunapata hilo kwenye Samueli wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 13 kwa 14 inasema, basi Ana alikuwa akinena moyoni mwake, midomo yake tu ilionekana kama anasema, ila sauti yake isisikike. Kwa hiyo huyo Eli alimdhania kuwa amelewa. Amelewa, amelewa. Ndipo Eli akamwambia, je, utakuwa mlevi hata lini? Achilia mbali divai yako. Jina la Bwana libarikiwe. Nasikia? Huyu Ana alikuwa anaheshimika sana, lakini pombe ikamfanya aonekane kuwa wa hovyo. Hali kadhalika unaweza kuwa ni mtu wa heshima, lakini kwa ajili ya pombe ukadharaulika. Haleluya. Ulevi humfanya mtu aonekane wa ovyo mahali alipoheshimika. Pointi nyingine inasema Mlevi hana nguvu. Sema mlevi hana nguvu. Tunaposoma Samueli wa pili sura ya 13 mstari wa 28 inasema, kisha Absalom akamwambia watumishi wake akasema, angalieni basi moyo wa Amnoni utakapofurahiwa kwa mvinyo, nami nitakapowaambia mpigeni Amnoni, ndipo muueni, msiogope. Si mimi niliyowaambia? Iweni hodari, iweni na ujasiri. Amena. Kwa hiyo huyu Amnoni alikuwa anatafutwa na mwenzake. Katika hali hajalewa alionekana na nguvu. Sasa mwenzake wakati anamtafuta alisubiri alewe, kwa sababu akilewa atapoteza nini? Nguvu. Na kishapoteza nguvu ndipo mumpige na mumuue. Mlevi hana nini? Hana nguvu. Ndio maana ilisubiri aleweshwe ili apigwe na auliwe. Na ni kweli alipolewa alipigwa na akafa. Wakati alikuwa anashindikana bado hajatumia mvinyo. Bwana atusaidie sana. Sema amen. Niko haraka. Mlevi huweka maisha yake hatarini. Pointi nyingine nasema mlevi huweka maisha yake hatarini. Tunapata hilo kwenye Wafalme wa Kwanza sura ya 16 mstari wa 9 kwa 10. Yeyote ambaye anazoea kunywa pombe ajue ya kwamba anaweka maisha yake wapi? Hatarini. Wafalme wa Kwanza sura ya 16 mstari wa 9 kwa 10 nasema, na mtumwa wake Zimri jemedari wa nusu ya magari yake akamfanyia fitna alipokuwapo Tirza, akinywa hata kulewa nyumbani mwa Arsa aliyekuwa juu ya nyumba huko Tirza. Zimri akaingia akampiga akamuua katika mwaka wa 27 wa Asa mfalme wa Yuda. Amina. Mlevi huweka maisha yake yote katika hatari. Huyu naye alikutwa amelewa akapigwa na kufa. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Jambo lingine nasema pombe itakufanya ufanye kitu kilicho kinyume na sheria pasipo kujua. Pombe itakufanya ufanye kitu kilicho kinyume na sheria pasipo kujua. Tunapata hilo kwenye Mwanzo sura ya 19 mstari wa 32. Nasema haya, na tumnyweshe baba yetu mvinyo tukalale naye, ili tumuhifadhie baba yetu uzao. Wakamnywesha baba yao mvinyo usiku ule ule, akaondoka yule mkubwa akalala naye, wala yeye hana habari alipolala wala alipoondoka. Bwana Yesu atuhurumie sana. Mtu anaweza kukunywesha pombe ukalewa na akakupora na pesa zote ambazo ulikuwa nazo na usitambue. Hawa mabinti walimfanyia baba yao mzazi shauri, walimnywesha pombe akalewa, wakazini na baba yao. Unaona madhara ya pombe ilivyo? Tuko pamoja? Ninaongea na watu, naongea na wanadamu, naongea na watu eh? Okay, basi tuwe tunaitikiana. Kwa hiyo hiyo inaonyesha kwamba ni madhara yaliyotokea. Pombe ina madhara mengi ya aibu, ina madhara mengi unapokuwa mlevi. Usichukue pombe kama starehe. Bwana Yesu atusaidie sana. Pointi nyingine nasema mlevi ni mtu aliye na moyo mgumu kusababisha majanga. Kwa hiyo mlevi anaweza kufika hapa na akasababisha majanga. Anaweza kufika hapa akagonganisha watu. Anaweza akafika hapa akaacha anavunja vya watu. Mtu akishalewa anajionaga ni tajiri, ana nguvu nyingi, anajua kuongea Kiingereza, Kifaransa sana. Yaani kila kitu anajua, hata ana drive barabara. Anaweza anakata mstari. Yaani anasababisha majanga. Anaweza kaweka hata traffic barabarani. Hajali. Bwana Yesu atusaidie sana.
Jina la Bwana libarikiwe. Mlevi ni mtu aliye na moyo mgumu kusababisha majanga. Tunapata hilo kwenye Isaya sura ile ya 19 mstari wa 14. Isaya 19 kwa 14 inasema, naye Bwana ameutia ushupavu moyo wa Misri, nao wameikosesha Misri katika matendo yake yote, kama mlevi aendapo huko na huko akitapika. Bwana Yesu atusaidie sana. Jina la Bwana libarikiwe. Unaona sifa za mlevi? Pointi nyingine nasema mlevi hapendi kuweka akiba akiona mauti. Mlevi akifikiri huu mwili si ni mwili wa kufa huu. Yaani yeye hajali kuweka akiba. Ana uwezo wa kupeleka pesa zote alizonazo na kagawia watu huko baada ya kulewa. Anaweza akauzisha kila kitu, anaweza akapana hata mke wake. Chukua mke wangu kama unampenda mbebe. Bwana Yesu atusaidie sana. Mlevi hapendi kuweka akiba akiona mauti mbele yake. Tusome Isaya sura ya 22 mstari wa 13 inasema, na kumbe furaha ya kuchekelea na kuchinja ng'ombe na kuchinja kondoo na kula nyama na kunywa mvinyo. Mlevi anasema tule tunywe, kwa maana kesho tutakufa. Haleluya. Mlevi anasema tule tunywe, kwa sababu kesho tutafanya nini? Yaani yeye akiona mauti, kama amefuga wanyama anachinja, tule tunywe, kwa sababu kesho tutakufa, tujilie. Bwana Yesu atusaidie sana. Hizo ndizo mada za walevi. Siku moja ninafanya kazi ya Uber. Mlevi mmoja yuko kwenye bar aka request niende kumchukua. Nikafika pale nikamchukua, yeye anakuja anaongea Kiingereza kirefu sana. Sasa yeye kuingia ndani ya gari, gari yangu inageuka yake. Ananikataza nisiweke mape. Mimi nitakuwa nakuonyesha njia, nikisema twende hivi twende. Makubwa haya. Sasa walikuwa wawili. Kumbe walipoingia kwenye lile hoteli au kwenye ile bar walikuwa wanashindishana. Mmoja akasema mimi leo nimespend $10,000. Dola 10,000 ndio walipoteza. Mwingine akasema wewe uko maskini, mbona mimi niligharamia 25,000. Kusikia hizo pesa zote unajiuliza, ndio madhara ya pombe, ndio kazi ya pombe. Hawaoni kesho. Wakishaingia katika kulewa wanasema jamaa, hapa ni mwili wa kuoza huu, sisi tukule tujifurahishe, kwa sababu kesho tutakufa. Kwa hiyo anaweza akagharimia kila kitu na akabaki kabisa bila kitu, mradi afurahi kwa dakika tu chache. Bwana Yesu atusaidie sana. Hata ukibeba ukitumia Uber, mlevi akikutumia tips, Akikutumia tips anaweza kukutumia hata 1,000. Trip ilikuwa ya dola 15, lakini tips anaweza kukutumia hata 2,000. Chukua, anakuambia maskini, chukua. Sasa wewe utakataa? Unachukua hivyo. Kwa hiyo yeye haoni, akiwa katika ameshalewa anaonaga ulimwengu wote huko mikononi mwake. Yeye ndiyo msomi sana, dereva mkubwa sana, tajiri mkubwa, kila kitu anakuwaka nacho. Na katika kuongea ni mwongeaji mzuri, hakuna anayeweza kuongea vizuri kama mlevi. Anajionaga yeye ndiye mwongeaji mzuri sana. Kwa hiyo pointi hiyo inasema kwamba mlevi hapendi kuweka akiba akiona mauti mbele yake. Makundi ya walevi. Sema makundi ya walevi. Watu, kategoria watu ambao wanakunywa sasa. Kama unakunywaga utajikuta huko kwenye kategori moja kwa hizi ambazo nitazitaja hapa. Makundi ya walevi. Moja, wasio haki ndio wanaokunywa pombe au vileo. Wasio haki ndio wanaokunywa pombe au vileo. Tunapata hilo kwenye Zaburi ya 75 mstari wa 8. Zaburi 75 mstari wa 8 inasema, Maana mikononi mwa Bwana mna kikombe, na mvinyo wake unatoa povu, umejaa machanganyiko, naye uyamimina na sira zake wasio haki wa dunia watazifyonza na kuzinywa. Wasio haki wa dunia ndio wanafyonza. Hata madhara wana uwezo wa kununua kesi ambayo haiwahusu kabisa, wanaenda kuifyonza, hii inakuwa ya kwake. Anaweza kusikia taarifa hapa na kufika mbele anaanza kuimba ni wimbo, nimekuta mtu anafanya hivi, anaenda anatangaza ile yote mji mzima anatangaza. Mtu akisha kunywa pombe, kama alikuwa na bifu na wewe, ataongea kila kitu ambacho alikuwa anakiwaza katika kinywa chake. Atakwambia, unafikiri nilikuwa nakuogopa? Leo acha nikuchane. Alafu anakuambia unasema hapa makubwa. Haleluya. Haleluya. Pombe. Wasio haki ndio wanaokunywa pombe au kileo. Ukisoma Zaburi ya 75 mstari wa 8. Pia pointi nyingine kwenye makundi ya walevi inasema wenye huzuni na wasiojali maisha yao ndio wanaotumia pombe. Wenye huzuni na wasiojali maisha yao ndio wanaotumia pombe. Tunapata hilo kwenye Methali sura ya 31 mstari wa 6. Methali 31 mstari wa 6 unasema, mpe kileo mtu anayekufa, wape divai wale wenye huzuni tele. Kwa hiyo wale wanaokufa ndo wanapewa pombe, na wale wenye huzuni tele ndo wanapewa mvinyo ili walewe. Bwana Yesu atusaidie sana. Pointi nyingine inasema kwa makundi ya walevi, wazurumati hutumia mvinyo. Wale watu walio na tabia kuzurumu watu wengine wanatumia mvinyo. Ili atakapokuzurumu ukimfuatilia kwambia kwamba nilikuwa nimelewa sikujua, akuruke futi. Tuko pamoja? Kwa hiyo wazurumati hutumia mvinyo. Tunapata hilo kwenye Methali sura ile ya 31 mstari wa 5 nasema, wakinywa watasahau maagizo ya sheria na kuwanyima haki wenye taabu. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie. Pointi nyingine kwenye makundi ya walevi inasema wamaskini hutumia kileo ili kuondoa stress za maisha. Wamaskini hutumia kileo ili kuondoa stress za umaskini au za maisha yao. Tunapata hilo kwenye Methali sura ya 31 mstari wa 7 inasema, wanywe na kusahau umaskini wao, uke tena taabu yao. Amina. Amina. Ehe. Kwa hiyo tunapata hiyo andiko inatuambia kwamba wamaskini hutumia kileo ili kuondoa stress za umaskini wao. Tunakwenda kumalizia na pointi inayosema matokeo ya ulevi. Sema matokeo ya ulevi. Ulevi una uwezo wa kukufanya uwe maskini. Ulevi una uwezo wa kukufanya kuwa maskini. Tunapata hilo kwenye Methali sura ya 23 mstari wa 20 a yake unaruka 21 inasema, usiwe miongoni mwa wanywao mvinyo, maana mlevi na mlafi huingia umaskini, na utepetevu umvika mtu nguo mbovu. Amina. Kwa hiyo walevi wanaweza wakaingia kwenye umaskini. Mara nyingi kuna watu wengi wanafukuzwa kazi kwa ajili ya ulevi.
Anajisahau, akishalewa analala kama maiti. Hata ukimwamsha atakuwa anachoka, hana nguvu za kwenda kazini. Wengine wanapeleka hata machupa ya pombe kazini, na hiyo inasababisha majanga. Ukifukuzwa kazi, maisha yako yanaathirika. Pia inasema kwamba ulevi unamvika mtu nguo mbovu. Leo asubuhi tu tunatoka kwenye apartment yetu, tulikutana na mmoja amesha kula vyake kabisa, anatuangalia anacheka. Yaani nguo zote ziko uchafu, kama alikuwa amelala mumatrashi, kama alikuwa amelala wapi. Alafu anatabasamu, anaona kama vile asubuhi njema kwake kabisa. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amen. Kwa hiyo hiyo ni madhara ya ulevi, aidha matokeo mabaya ya ulevi. Bwana tutie nguvu. Asili na tabia za ulevi. Nitasoma hili andiko nikiweka point d'interrogation, nikiweka question mark, unajibu mlevi. Nitakuwa kama vile ninauliza. Nikisoma unajibu, watu wote mnajibu mlevi. Ninasoma Mezali 23 mstari wa 29 kwa 35 inasema, ni nani apigaye yowe? Ni nani aliaye ole? Ni nani mwenye ugomvi? Ni nani mwenye nguno? Ni nani aliye na jeraha zisizo na sababu? Ni nani aliye na macho mekundu? Biblia inatoa jibu yeye yenyewe tena inajieleza hapa. Ni wale waamkao sana ni wale wakahao sana kwenye mvinyo, waendapo kutafuta divai iliyochanganyika. Usiitazame mvinyo iwapo nyekundu, itiapo birauri rangi yake, ishukapo taratibu. Mwisho wake uuma kama nyoka, uchoma kama fira. Macho yako yataona mambo mageni, na moyo wako utatoa yaliyopotoka, na utakuwa kama alalaye katikati ya bahari, au kama yeye asinziaye juu ya mlingoti. Utasema, wamenichapa wala sikuumia, walinipiga wala sina habari. Nitaamuka lini? Nitasinzia kuitafuta tena. Bwana tusaidie sana. Mnasikia sifa za mlevi? Hapa mezani nauliza, ni nani apigaye yowe? Jibu ni mlevi. Akishalewa tu mtasikia tu kwenye mji huko kuna mtu anakuja anasema huko, anakuja anapiga nini? Yowe. Ni nani aliaye ole? Mlevi. Mlevi anaweza kukumbuka mama yake ambaye alikufa miaka yote, anaanza kulia, mama yangu. Watu wote wanamshangaa, nini ninakumbuka mama yangu, nakumbuka. Mnaweza mkamkataza na isiwezekane, kilio kinaendelea hadi pombe ziburuke. Bwana Yesu atusaidie sana. Nani mwenye majeraha isiyokuwa na sababu? Ni mlevi. Mlevi akishalewa ana uwezo wa kuanguka, mnakuta mtu amekuja amekuwa na dore. Ni nini alianguka? Kisa ulevi. Kwa hiyo ulevi una madhara mengi, watumishi wa Mungu. Kwa hiyo conclusion yetu siku ya leo iko kwenye kitabu cha Waefeso sura ya 5 mstari wa 18. Waefeso 5:18 inasema, tena msilewe kwa mvinyo ambao muna ufisadi, bali mjazwe Roho Mtakatifu. Amina. Kwamba tusilewe tena kwa mvinyo ambao ndani yake muna ufisadi, bali tujazwe na nini? Na Roho Mtakatifu wa Bwana. Na hilo ndilo neno la Bwana.